Dunia hii kila kitwacho kiumbe kina upekee wake. Haijalishi ni binadamu, wanyamapori, wadudu au ndege wa angani. Nadhani sote tunatambua kwamba kuna wanyama wa aina tofauti tofauti, lakini pia huenda tutambui kwamba wanyama hao wana maajabu pia tofauti tofauti. Utafiti unaonyesha kwamba mnyama mjinga kuliko wote duniani ni nyumbu. Kwa nini nyumbu? Nyumbu anadaiwa kufanya vitu vyake vingi kwa kukurupuka pasipo kutumia akili yake. Mfano, nyumbu akitaka kwenda kunywa maji huelekea sehemu yoyote ile, haijalishi kuna mamba au wanyama wengine wakali wanaoweza kuzuru maisha yao. Na pindi anapokunywa maji hutokea mamba na kuanza kuchukua nyumbu mmoja baada ya mwingine, lakini cha ajabu ni kwamba nyumbu hao hawawezi wakakimbia na kuacha kunywa maji mpaka pale watakaposhiba kunywa maji. Ajabu lingine la nyumbu ni kwamba nyumbu hulazimisha kuvuka maji, haijalishi kuna mamba au wanyama wengine wanaowashambulia. Wenyewe wanachotazama ni wingi wa idadi yao. Siishi hapo. Leo nataka pia nikujuze mnyama mwenye akili nyingi sana kuliko wote duniani. Mnyama huyo anajulikana kwa jina la sokwe. Sokwe DNA yake asilimia 99 inafanana kabisa na binadamu. Hii inatupa ushahidi kwamba historia tuliyoisoma kipindi tuko shuleni ni ya ukweli, kwamba binadamu anatokana na sokwe. Tangu nimezaliwa nimelikuta neno hili likiwa linatumika na watu tofauti tofauti, hasa kwa mtu yule aliyekuwa na bahati za mara kwa mara katika maisha yake. Neno hili ni ngekewa. Neno hili limetumika vizazi na vizazi likiwa na maana ya bahati. Swali ni je, ushawahi kujiuliza chimbuko la neno ngekewa? Sikia, leo katika pitapita zangu nimekutana na neno ngekewa. Mnyama mmoja aliyekuwa anajulikana kwa lugha ya kigeni capybara, mwenye uzito wa takribani kilo 70, urefu wake ni sentimita 135 sawa na futi 4. Chimbuko lake ni huko Amerika Kusini. Anafanana sana na nungunungu. Anapendelea kukaa sehemu za pembezoni au kando kando mwa bahari, mito au maziwa. Anasemekana mnyama huyu ana pande mbili katika maisha yake. Upande mmoja ni kwamba ana uwezo wa kuishi nchi kavu na upande mwingine ni kwamba ana uwezo wa kuishi majini. Hivyo mnyama huyu husemekana kama semi aquatic animal. Mnyama huyu chakula chake ni majani. Anachunga wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Wakati wa mchana hupumzika, hupendelea kupumzika kando kando au pembezoni mwa bahari, mito au maziwa. Na pindi atakapohisi kwamba kuna adui anakuja, basi hulazimika kukimbilia baharini au majini. Hukaa humo ndani ya dakika 5 mpaka 10, mpaka pale atakapohisi kwamba adui anaondoka. Hivyo uwezo wake wa kukaa ndani ya maji bila kupumua ni dakika 5 mpaka 10. Wanasemekana pia kwamba wana uwezo mkubwa sana na ujuzi mkubwa sana wa kuogelea. Najua bado hujanipata vizuri. Utafiti unatujuza kwamba ngekewa ndio mnyama pekee anayependwa na viumbe vingi sana wa pori na hasa wa majumbani pia. Mnyama huyu kama vile paka, mamba, chatu, nyati, nyani, tumbili, ndege na wa aina mbalimbali hupendelea sana kukaa karibu naye wakienjoy maisha yao. Wakati mwingine mnyama huyu hugeuzwa kuwa kiti, hasa kwa ndege, nyani, paka. Wanapenda sana kumkalia mgongoni. Mnyama huyu hana fujo, hana madhara na ni rafiki sana wa wanyama wengi sana porini. Hivyo utafiti unatuonesha kwamba mnyama huyu ndo ameshika nafasi ya kwanza duniani kwa kuwa na bahati ya kupendwa na wanyama wengi sana porini. Mnyama huyu anaenda kwa jina la ngekewa. Ndio maana mtu yoyote mwenye bahati ya kupata kitu chochote kizuri katika maisha wanamuita kwamba huyo mtu anangekewa. Hiki kitu kimenishangaza sana, lakini nilipofuatilia vizuri nikakuta kwamba pia mnyama huyu anaweza akafugika na akaishi na binadamu. Hivyo mimi nikajiuliza kwamba je, itakuwa ni vyema nikimtafuta huyo mnyama na kuishi naye? Huenda nikawa nimeishi na ngekewa na mimi maisha yangu yakawa na ngekewa. Hii ni Mtani Online Info. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Chao.